Crew nzima ambazo ziko hapa Masauti Entertainment. Mimi maarufu kama Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu. Kwanza niwashukuru kwa kuja kujumuika na sisi kwa hiki ambacho crew nzima ya Masauti imetuitia. Lakini pia nimshukuru mkurugenzi, nikushukuru sana manager Masauti, unajitoa sana kwa watu, una moyo wa kipekee na kila mtu anakifahamu. Unapenda kila mtu aweze kufika sehemu naye pia jipambanue au jipambanie pia kwa kile ambacho anacho. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kwa hiki, na ipo siku hata maandiko alisema kila mtumainie Bwana kama mlima Sayuni. Ipo siku Masauti hiki ambacho unakifanya, na hapo ulipofika kwa ukubwa wako tangu ulipoanza mwenyewe umesimama mpaka sasa hivi ukasema pana tutoe zao sasa ndani ya Masauti Entertainment. Masile amefika, amekuja, wananchi wamekupokea. Nikupongeze sana na nikwambie tu kwamba umeweza, umeweza, umeweza tena. Lakini pia nichukue fursa hii kukupongeza Masile, umeonyesha kile ambacho unacho. Kuna kufanya na mwingine kusema kwamba nataka nionekane tu hivi. Wengine kuna wanafanya muziki atakaonekane tu kwamba yeye atafuta kiki za mitandaoni na yeye anapata followers, lakini wewe una ile kitu ambacho unachomuona kwamba unachokifanya mnakidhamiria. Kwa hiyo nikupongeze, kitu kizuri. Lakini pia kupongeza kupata watu kama sisi ambao tunakusupport na tumesupport Masauti Entertainment. Niko na ndugu yangu DC Kidunyu hapa Mwijaku. Kuhakikisha watu wameacha shughuli zao, wengine wamekuja kusupport ili hakika kwamba tunatambua na tunaona nguvu kubwa ambayo ipo ndani ya Masauti Entertainment. Mimi nikushukuru bwana, umeongea vitu vizuri Mwijaku.
Nashukuru sana.
Umeongea vitu vizuri, vitu vya kujenga, sio vya kubomoa. Kikubwa mimi ninachotaka kukuongezea, usilewe sifa. Sawa, usilewe sifa. Unaona virusi mingi kizidi inamfukuza mbwa. Usilewe sifa na usijione tayari wewe umeshiba. Kila siku jione wewe una njaa, ili kila siku uweze kujua njaa yako, shibe yako isionekane, njaa yako ndio inatawala. Kwa na pia umepata watu wa kusupport Masauti. Kisuma Masauti unazungumzia kitu kikubwa, entertainment kubwa. Masauti ana power tofauti unavyofikiria. Kuna watu na meneja wao tunaona wako wananoa zao za kwenda Msanga za 5,000 5,000 asubuhi. Unaona vizuri, lakini umepata watu management ambao tayari imejikamilisha kila kitu, full package.
Kabisa.
Haupo na CEO ambaye mwenyewe pia anadanga kushare NS. Unaona vizuri eh? Uko na CEO ambaye pia anajua nini jinsi ya ku management nani msanii, nini ya kuikuu nzima. Kuna watu hapa akifa leo kesho ndugu yangu hapa, wengine hapa wanazalilika na kuwa machizi kwa sababu kuna watu nyuma huko, yeye anahisi Masauti mtu mmoja anamlisha, lakini kuna mtu mwingine ana watu zaidi ya 30. Mfano kaka mkasimama pale tangu saa 4, unaona vizuri, ana watu na ukoo yule, unaona vizuri nyuma huko zaidi ya watu 50 wanakula kupitia nini? Masauti Entertainment. Kwa hiyo ni mtu ambaye Mungu aliposema na kushushia malaika, usijue malaika na mabawa. Ni mwanadamu amepewa ile nafsi ya kuja kukutana na wewe kuweza mkagrow pamoja. Kwa hiyo kitu ambacho nakusisitiza cha kwanza, usilewe sifa. Unaona, cha pili, sio kazi ya kujilambalamba midomo, fanya kazi. Hatutaki msanii ambaye anajilambalamba midomo kama anaenda kugombania Miss India, hapana. Fanya nini? Kazi. Onyesha ile value yako kwamba wewe kweli unataka nginga nganga.
Kazi, kazi ya
Babako jini, mamako shetani. Yaani iwe hivyo. Ufanye kitu ambacho kinafanya kinaeleweka. Lakini cha kingine cha kukusisitiza, jua thamani, jua na utu, kuwa na utu ndani yako. Siku zote bwana, mziki unataka utu. Unaona vizuri eh? Kumbuka kuwa mwepesi wa fadhila. Mtu anapokufanyia kitu kizuri, anapokufanyia, kumbuka kuwa mwepesi wa kushukuru, kuwa mwepesi wa kukumbuka. Unaona vizuri, kuna watu leo mmekuja hivi Masile mikono nyuma, baadaye ushajulikana tayari ndugu yangu, ushapata kigari chako cha nyongeza kutoka Japan, unaswaruka tena. Sisi tuna Masauti
Logistic.
Logistic iko pale ya kusafirisha mizigo, kupokea. Siku mbili tatu tumekupa kigari tena, uweze kukupa, unaanza tena ndugu yangu uvivu, unalala tena. Fanya kazi, watu waone kazi. Hao walikuja hapa wote hao wana shughuli zao, lakini wameitika wito wa Masauti.
Kabisa.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ninachokusihi hicho, lakini tukienda kwenye mwezi, dhamira ambayo umefanya nikupongeze sana. Huu ni mwezi wa wanawake, sawa? Mwezi ambao kwa mwaka umeidhinishwa juzi tarehe 8, sawa, kidunia nzima. Lakini umesema kwamba kidogo ambacho mimi naamini hujafanikiwa bado, kwa kile kidogo ambacho umeweza kukipata kwenda kushow love na wakina mama, wanawake hao ndio watupambania sisi, ndio mama zetu, ndio dada zetu, ndio wapenzi wetu, ndio kila kitu chetu. Na mwanamke ana nguvu, na katika maisha naamini ukipendwa na watu wawili umeenda, ukipendwa na wanawake, ukipendwa na watoto, wewe umekwenda. Kwa hiyo ninaamini unaenda kugusa maisha ya watu kwa kidogo. Huwezi kujua huyu mama ambaye unaenda kumpa saizi umchele kama umempangia kilo 20 10, atakushukuru vipi? Huenda ndio wewe umempa msingi wewe kupambana. Huenda leo biashara ilifeli, lakini kesho umempa nguvu ya kuamka asubuhi na kwenda kupambana. Kwa mimi nikupongeze sana.
Nashukuru sana.
Nikupongeze sana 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 sana. Mimi sina mengi ya kuzungumza, kwa kikubwa zaidi nataka nione kazi, sio maneno. Kwa maneno hapa yapo, lakini nataka nione kazi.
Kazi.
Nitakaposema Mwijaku nataka tukaone huo mchele. Maana sio tena umeletwa mchele tena kwa kupima vitumbua. Usiwape watu mchele wa vitumbua.
Unapotoa kitu mpe mtu mchele mzuri 2500, 3000, sio mchele una michenga na michuya kama mtu anakutengeneza bwimbwi, full stop. Sawa. Toa kitu ambacho kisafi, hata sadaka nzuri inapokelewa ile nzuri.
Ile nzuri ya.
Sio chele na michanga kama vile mewelelini imesagiwa mule, hatuwezi kwenda. Kwa hiyo tunataka tuone pia hii. Mimi nimemaliza yangu haya. Hongereni sana crew, Mungu atubariki sana.
Asante sana.
Twende kwenye dhamira yetu tutimize hii.
Asante sana.